Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Kigogo 2014 pamoja na Humphrey Polepole wameamua kutoboa siri. Polepole amekuwa akizungumza mambo mengi sana kuhusiana na CCM, lakini kuna siri moja ambayo ameitoboa Polepole, utakwenda kuifahamu katika video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uweze kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media na bila kupoteza muda. Polepole akiwa anaongea kama ambavyo unafahamu kwamba anaongea maneno mengi kweli kweli, lakini Kigogo 2014 katika ukurasa wake mtandao wa Instagram amequote quotation hii ambayo amezungumza Polepole na akaiposti katika ukurasa wake mtandao wa Instagram. Mimi naisoma quotation hiyo ni hivi na nukuu sasa: ACT Wazalendo hawa ni kazi maalum au unaweza kuwaita mpango wa kando. Chauma ya mzee Rungwe nao ni kazi maalum, pia ni mpango wa kando. Hawa Chauma wamezuka tu ghafla, wana magari, wanafanya mikutano, ina maana wananchi bado hamjafahamu mdhamini ni nani? Humphrey Polepole. Mwisho kunukuu. Kwa maana yake hii ni quotation ambayo bwana Kigogo ameipost katika ukurasa wake wa mtandao wa Instagram kwamba hayo ni maneno ambayo ameyazungumza Polepole kwamba kama ambavyo mnaona ACT Wazalendo wanafanya mambo yao vizuri tu, lakini pia hawa Chauma wamezuka ghafla na wanapiga kampeni na magari ya kifahari na nini. Sasa Polepole anasema kwamba hawa ni mpango wa kando na wananchi bado hamjamjua tu mdhamini ambao anavidhamini hivi vyama vingine. Sasa hapa akiuhalisia tu Polepole unaweza kusema kwamba anatoka katika misingi ya wanachama wa CCM na kwenda kuonekana kama ni mtu ambaye anaiattack CCM na wala sio kuattack uongozi wa CCM. Kwa maana yake hapa Polepole ni kama anajiondoa ule wanachama wake katika Chama cha Mapinduzi CCM. Hii ni kutokana na kauli zake ambazo amekuwa akizizungumza mara kadha wa kadha ambazo haziwapendezi wana CCM wengi, zinawapendeza baadhi tu ya wana CCM. Sasa mtazamaji Bongo Super Media, hii kauli ambayo ameizungumza hapa Humphrey Polepole, wewe una maoni gani? Je, ina ukweli kiasi gani? Andika maoni yako hapo katika sehemu ya comment.